Tunakutana tena kwenye ENewz ya EastAfricaTV with your boy Sami Sago right here.
With your girl Suzy, asante sana kwako wewe ambaye sasa hivi umekaa unatazama hii News EastAfricaTV. Pia asante sana kwa Timeless Salon. Kama ukitaka muonekano fulani vi amazing, look at my hair, my makeup, kila kitu kiko fresh kabisa. Huu muonekano bwana nimepata sehemu moja tu ambayo ni Timeless Salon ambayo anapatikana pande za Sinza Bamaga. Bila kusahau pia unaweza ukafollow katika mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat, kote unatumia jina moja tu la Timeless TZ. Hakikisha unaweka muonekano wako fresh, especially girls.
Yeah, that's what's up. Of course, usikose story kubwa kutoka hapa hapa Bongo inamhusu Msami ambayo yeye anafunguka juu ya kauli ya AT eti madansa wanabebwa tu.
Kauli yake inaonyesha kwamba amedharau madansa.
Lakini pia Harmorapa kwenye show yake weekend hii kuna lomkuta akiwa kwenye stage.
Kubwa.
Stay tuned for us.
Harmorapa alikuwa stejini ana perform, baada hajamaliza kukawa kuna mpuuzi mmoja sijui katokea wapi na roho mbaya karusha chupa.
Stori zote hizo tunazo kwenye ENewz ya EATV. Tunakukaribisha wewe kwa tangazo lako, of course, mwanzo, katikati na mwisho pia wa show. Anaweza kawa balozi wako Susan right here. Of course, you keep making that dough and we keep making that dough.
Yes.
Kwenye KKM leo,
Aha, tuko na jamaa mmoja ambaye bwana anaonekana akiwa anaiba kijiko kwenye sherehe. Mimi na experience.
yeah?
Kuiba glasi. Sio kama ni mimi nimeshuhudia watu wakiiba.
Hizi issues zilikuwa zinatokea way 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 back in them days. Unajikuta labda sometimes boarding school nini, of course wewe huko na kijiko chako ambacho ulitoka nacho nyumbani, so ukipata kijiko cha shule nini unasepa nacho na ndio hicho hicho unakuwa unakitumia.
Yeah.
Lakini this time imetokea kwenye sherehe fulani, mshikaji anakula msosi akaona hichi kijiko kina thamani fulani, akakitia mfukoni.
Kwa kitu gani? Aha.
Enjoy that video. Bana, ENewz Shortback leo tumekutayarisha story ambayo ilikuwa miongoni mwa story kubwa ambayo mpaka leo naweza nikasema inaendelea.
Kubwa sana.
Ni
Baraka the Prince na Naj baada ya kutoka kwenye FNL kuna picha ambazo zilikuwa zinasambaa, right?
Yep. Baraka the Prince na Najma wameshai kuhit kinoma na picha fulani hivi za mahaba, zero distance, na of course leo tunakurudisha nyuma way back kuangalia katuo mapenzi yao na yanaanza kuwa moto moto.
Mahaba yanachipukia chipukia ndo mizizi.
Yes. Ni kwenye ENewz Shortback. Enjoy.
Labda juu ya kaburi utanipenda mimi nikiwa sina uhai, hisia zangu haziheshimiwi, najidharau sifai,
Kwenye ENewz Short Back, April 3, 2016, picha za kimahaba za Baraka the Prince na Naj zasambaa mtandaoni. Couple ambayo ilikuwa ikizungumziwa kwa wakati huo kwenye mitandao ya kijamii na hata kwenye media ni ya Baraka the Prince na Naj. Na hii ni baada ya tetesi kuwa Baraka the Prince amekuwa na tabia ya kuwapitia wasichana kimapenzi na hadi kutungiwa jina la Zipu Mbovu. Baraka na Naj baada tu ya kutoka kwenye show ya Friday Night Live ya EastAfricaTV na East Africa Radio walienda kujimwaga kwenye kumbi mbalimbali za starehe, na ndipo picha hizi zikanaswa na kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Baraka na Naj kwa picha hizo waliamua kuthibitisha kuwa wawili hao ni official wapenzi, huku wengi wakisema kuwa Baraka kwa Naj anapita tu, maana alikuwa na skendo ya kutoka kimapenzi na Nisha Baby, Lina Sanga na baadhi ya mastaa mbalimbali. Ilikuwa ENewz Short Back. Call me Mtakigamba.
ila mi siachani na sishindani, maana upo moyoni, acheni sote mie.
Oh yes, bado tunaendelea na hii news kupitia EastAfricaTV. Asante sana kwa kutupa time yako, na sasa hivi ni time ya story ya town. Na story yetu ya leo bwana anaifungua mtu mzima Msami, Msami baby.
Msami alikuwa dansa maarufu, choreographer maarufu, baadaye akaanza kuimba na akawa anatoa ngoma na ngoma zake zikawa zinafanya vizuri, right?
Sana. Sana tu, yeah.
So of course AT, hivi karibuni Tunda alalamika na kusema kwamba wasanii wabovu wanapewa promo kuliko wasanii wakali. AT akaja akanyosha maelezo na kusema sio tu wasanii wabovu wanapewa promo, sometimes hata madansa pia nao wanapewa promo.
Bali
Kauli hiyo imemkera kinoma Msami.
na imemuumiza sana Msami.
Kaka yangu, ndugu yangu Tunda, wakati alikuwa anazungumza hiyo, alikuwa anasema kwamba wasanii wabovu ndo wanapata promo, lakini ingejaribu kuweka sawa, sio wasanii wabovu tu wanapata promo, madansa ndo wanapata promo pia.
Kauli yake inaonyesha kwamba amedharau madansa. Umeelewa eh? Dance ni talent kama talent nyingine. Umeelewa eh? Na unaona watu wana dance wanatengeneza pesa. Si umeelewa eh? Mimi kabla sijakuwa msanii, kabla sijakuwa naimba, na maisha mazuri kushinda yeye ambaye alikuwa anaimba. Si unanielewa eh? Yaani na maisha mazuri kushinda yeye ambaye alikuwa anaimba. Means kwamba kuna pesa pia kwenye dance. Mimi nimeanza kumiliki gari tangu na dance. Nimekuwa na nyumba tangu nikiwa na dance. I mean ni kiwanja tangu nikiwa na dance. Umenielewa eh? Na nikaanza kujenga tangu nikiwa na dance. Na nilikuwa nafanya biashara tangu nikiwa na dance. Means kuna pesa kwenye dance. Kwa hiyo unajua kila mtu Mungu anamjalia vitu. Hiki kipaji cha kuimba pia Mungu amenijalia. Same way to Makomando. Umeelewa eh? Hata madansa wengine pia wapo ambao wanajua kuimba. Si umeelewa? Na wanaweza kawa wanajua kuimba kushinda yeye ambaye yeye anahisi anajua kuimba. Si umeelewa? Kwa hiyo kitu cha kwanza asidharau madansa. Kwa sababu ni watu wamejaliwa kipaji chao na Mwenyezi Mungu na wao wanatengeneza pesa yao, asiwadharau. Si umeelewa eh? Na wewe unanisikia mimi naimba nyimbo zangu. Naimba vizuri tu na watu wanazipenda na nafanya show watu wanaenjoy. Means najua, umeelewa? Kitu kikubwa anachoshindwa kuelewa kwamba muziki ni biashara.
Kauli yake ya kusema madansa ndo wanapewa promotion, wao wameachwa, unayozungumzaje?
It's because no, sio promotion, it's because mimi ninapoenda kwenye show na wimbo mzuri, at the same time naweza kuperform vizuri, watu wanaenjoy. Kwenye show ni tofauti na kukusikiliza. Watu washasikia kwenye radio, wanataka kuona unafanya nini, presentation yako, wanataka kuona kwenye stage una kitu gani cha ziada. Kuna madansa wana fan base kubwa kushinda yeye. Unamuona mtu kama Mose Iyobo ana fan base kubwa kushinda yeye. Umeelewa eh? Watu wengi wana fan base kubwa kushinda yeye. Makomando wana fan base kubwa kushinda yeye. Kwa hiyo usimdharau mtu.
Sema attention, let me give you action. Wote kwenye motion, unipe kidogo nichangamshe damu.
Mimi kikweli AT namjua way back, lakini sio kwamba labda nafuatilia sana mziki wake. Mimi kuna watu ambao nawafuatilia, kwangu mimi wananipa changamoto, lakini AT mimi si ni mtu ambaye namuona tu, najua mziki wake naimba, lakini sio mtu ambaye nikikaa labda nasema da, nataka nifanye kitu kama AT. Unajua kuna watu hapo ambao nikiwaangalia nasema da, mimi nataka niimbe ngoma kama fulani, mimi nataka nifike level ya fulani. Sio, umeelewa? Kwanza mimi amenikera sana kuwadharau madansa. Ikiwa yeye mimi kashanifuata mara kibao, nataka madansa wafanye show yake. Yaani hiyo kitu imenikera sana yani. Yaani usidharau kitu cha mwenzako, sio, umeelewa? Tafuta jinsi ya wewe, yani ufanyeje ili uweze kufikia mafanikio. Ukiona unaferi, tafuta tatizo liko wapi.
Alishawahi kukufuata kwamba umsaidie?
Ishatokea, sio mara moja. Lakini sasa kama anakuja anaanza kusema oh, mpaka madansa na pepo. Kila mtu anatafuta maisha yake na hujui Mungu amempatia mtu kitu gani. Mimi leo hii naweza nikawa nacheza, lakini kuna kitu Mungu ambacho ameniwekea ndani yangu. Kesho ukasikia mimi waziri, utasema huyu dansa kawa waziri, inakuwaje hii? Umeelewa? Unijui, hujui elimu yangu, hujui nimeishi vipi, hujui nina vitu gani vingine ambavyo nimefanya huko nyuma. Umeelewa? Kwa hiyo usimjaji mtu, usiingie kwenye njia ya mtu, tafuta njia yako. Nafananisha kama issue ya Harmorapa. Huwezi kuzuia kitu ambacho amepanga Mungu.
Unamaanisha nini?
Namaanisha hivi, Harmorapa watu wanajaribu kumziba, lakini anakwenda, watu wanamsikia, wanamuona, sijui umeelewa. Kwa hiyo Mungu anapopanga jambo lake, wewe huwezi kulipangua. Yule kijana amepangiwa na Mungu kufika hapo ambapo Amefika. Mtamuona tu. Wewe unataka kuniambia Harmorapa alijua kabisa kwamba ataenda kwenye issue ya Nape, yule askari atatoa bastola, atakimbia, watu wataizungumzia kwenye mtandao? Ni issue ambayo yani uioni kwenye macho kwamba ni kitu ambacho hakijapangwa. Ukisema kimepangwa means hadi yule askari ambaye alitoa bastola kapangwa, Mheshimiwa Nape kapangwa ili Harmorapa atokee akimbie. Lakini Mungu kasababisha watu mumzungumzie Harmorapa kutokana na issue. Kwa Mungu anamrise mtu vile ambavyo yeye anataka.
AT na Muki nani mkali?
Muki mkali.
Unasema?
Muki mkali.
Muki wa Makomando na AT?
Makomando yule Muki mkali. Muki anajua kuimba, lakini kwa sababu Muki ali rise up kama dancer, ukimpeleka kwenye jamii watu watamjaji kama dancer, watu watamjaji kama mwimbaji, watakwambia AT anaweza kuimba. Lakini Muki is the best kwa sababu anaweza kuimba, at the same time anaweza kucheza na anaweza kuimba to the maximum.
Kwako wewe nani hapo unampa hizo kura zako?
Nampa kura Muki kabisa.
Kwenye kuimba na kwenye kucheza pia?
Muki, acha povu linitoke.
Kina dada mko wapi eh? Kina kaka mko wapi eh? Let's get on the dance floor. Cheza kidogo go down low. Koko riko ni koko, nimewikako. Utamu ndipo ulipoko, na kufata uko. Sasa mbua, onyesha ujuzi aliyekupa kungwi. Sasa mbua.
Imekuwa wiki ndefu bana. Harmorapa baada ya kufanya show kwenye stage moja na King wa Melody Christian Bella, alikuwa na show nyingine tena weekend hiyo.
Yes, ambayo ilikuwa ni yeye pamoja na Dayna Nyange ambayo ilifanyika pande za Maisha Basement. Lakini kikubwa sana kilichotokea ambacho ndio kimekuwa story kubwa zaidi ni baada ya pale mtu ambapo alikuwa kule chini kama mshabiki au shabiki, yes, akawa amerusha chupa, amemrushia Harmorapa chupa wakati yuko kwenye stage, kitendo ambacho kilionekana ni kinyume cha maadili.
Kama mtazamaji,
Sidhani kama wewe kama shabiki unavyoenda kuangalia kitu, hata kama hujapendezeshwa na kila mtu ambacho anakifanya, unastahili kufanya kitu kama hicho, right Sami?
Chura, of course, hiyo style ya kurusha chupa au chochote kwenye jukwaa huwa kinamtoa mood msanii, na sometimes wanakatisha show au security inabidi deal na huyo mtu. So far of course Harmorapa yeye kama star kwa sasa kwenye Bongo Flava alikatisha show yake akaamua kusepa, lakini baadaye security wa Maisha Basement wakadeal na huyo mshikaji, kama ambavyo unaona mshikaji alikuwa anatoa kauli ambazo kauli chafu, umeona bana, alikuwa anatoa matusi, so kabidi wamnyoshe, wamtulize, wamwambie bro tulia, kosa umelifanya.
Yeah.
At the same time pia Harmorapa na meneja wake walienda kituo cha polisi Mabatini kwenda kutoa ripoti, kwa sababu hiyo ni kama assault, umeshaelewa, ni kama assault kwa msanii, ni kama assault kwa mtu maarufu kurushiwa chupa akiwa anafanya kazi yake.
Kituo cha polisi. Yeah. Yes, afu Je, ingemuumiza labda ikampasua chupa, wewe ungefanya nini?
Churat, kwa ingekuwa ni kosa kubwa zaidi, but anyway, hii ni full story.
Pombe bado zipo, lakini sijatumwa na mtu.
Aha. Kwa hiyo unajua ulichokuwa unakifanya.
Imerushwa chupa bahati mbaya.
Kwa nini umrushie?
Kwa nini usiwarushie wasanii wote mpaka umrushie yule?
Alikuwa anaiba ile pale, nimemrushia, sijarusha chupa bahati mbaya.
Kiukweli ni jambo ambalo la kusikitisha sana Watanzania pamoja na mashabiki wote wa Harmorapa na watu ambao wanaojielewa, ujue kila mtu ana upeo wake. Harmorapa alikuwa stejini ana perform, baada hajamaliza kukawa kuna mpuuzi mmoja sijui katokea wapi na roho mbaya karusha chupa. Bahati nzuri ya Harmorapa kakwepa ile chupa, light asingekwepa sasa hivi tungekuwa Muhimbili. Unaona? Tunaomba radhi kwa mashabiki wetu wote ambao waliokuwepo Maisha Basement kwa kitendo kilichotokea, kwa sababu ni wivu na watu hawajui kwamba maisha, kila mtu anajua maisha anakotokea, kwa sababu kwa upande wa Harmorapa kwanza, yani haipaswi watu kumtafuta kwa njia kama hizo za kurusha chupa, kwa sababu najua kabisa tunaambiwa na Mheshimiwa Rais kwamba kila mtu anaweza kwa nguvu zake kutafuta kitu ambacho kinampeleka kinywani kwa kutumia nguvu zake. Inakuwaje wanatokea watu wachache na kuharibu vitu ambavyo vinaendelea kwa utafutaji wa Harmorapa? Ni kitu kinasikitisha, tunaomba radhi sana, na hiki kitendo kiwe Yani akipendezi. Mpaka sasa jamaa yuko kituo cha polisi kwa kitendo alichokifanya. Tunaomba mtuwie radhi sana. Tunawapenda sana kwa kampani yenu, ila sio wote wanaokupenda. Kuna wengine watakupenda na wengine watakuchukia. Ni vitu kama hivyo ambavyo vimetusikitisha sana. Mtu kama Harmorapa ametokea maisha ya mtaani, anatafuta, anatafuta. Leo mtu anatokea kurusha chupa na kutaka kumjeruhi na kusikia sauti za watu zinasema tumekuja kumuonyesha. Kweli Harmorapa underground ni mtoto mdogo anatafuta. Mtu anasema anataka kumuonyesha, amuonyeshe nini jamani? Naomba wote ambao mnaoimba mnatafuta pesa kutumia mziki, jaribuni kujua kwamba mmeanza kutafuta kama Harmorapa. Mmeanza kutafuta kama Harmorapa. Muacheni Harmorapa atafute na yeye afike kama nyie. Msitumie njia za kutumia vijana ambao hawajielewi, wanaamua kufanya vitendo kama hivi. Imenisikitisha sana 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 sana, lakini Mungu anaona na Mungu yupo. Tunamwachia Mungu aweze kumsimamia Harmorapa atimize ndoto zake.
Tuondoke, njoo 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 nifuate. Twende kwenye gari. Tuondoke. Tuondoke. Fungua gari, fungua gari, fungua gari, fungua gari. Fungua gari. Ingia kwenye gari, ingia kwenye gari. Ingia sita nyuma. Ingia kwenye gari. Fungua gari, ingia kwenye gari, ingia kwenye gari.
Pombe bado zipo lakini sijatumwa na mtu.
Kwa hiyo unajua ulichokuwa unakifanya.
Imerushwa chupa bahati mbaya.
Kwa nini
Kwa nini usiwarushie wasanii wote mpaka umrushie yule?
Alikuwa anaiba ile pale umrushia, sijarusha chupa bahati mbaya.
Harmorapa kiboko mabisho mjini nanuka kama vile choo.
Yes, anytime you check, of course, on your favorite show right now ni ENewz ya East Africa TV, right?
Yes, na leo tuko na mwigizaji wa filamu nchini Tanzania ambaye huwaga tunamuona sana kwenye zile movies za action. Hapa tunamzungumzia Mobi.
Mobi Mpambala. Mobi Mpambala, of course, kama vile Arnold Schwarzenegger wetu, si ndio?
Yes, na leo
Van Damme wetu, si ndio?
kama yes.
Hivyo, Jackie Chan wetu, si ndio?
Jet Li wetu.
Yes.
Hapa mtaani kwetu msanii maarufu ni Mobi Mpambala ambaye anacheza sinema za action. Kutokana na sinema zake anazocheza za kibabe, za kitemi, lakini ile tabia ipo katika michezo, lakini sio mtaani. Mtaani ni mtu mkarimu na ajioni.
Ameniinspire mimi mpaka nimeingia kwenye sanaa cha kwanza. Kutokana nilikuwa napenda vitu ambavyo anavifanya, nikavutiwa na mimi siku moja nikaja nikaongea naye. Kwanza nilikuwa namuogopa kiukweli. Nikaja nikamuelezea, akakubali. So hilo ni jambo kubwa sana ambalo amelifanya kwangu mimi.
Ni mcheshi, mkarimu, anacheka na watu, hivyo yani.
Ni mtu ambaye anacheza filamu za action, anacheza kama jambazi, lakini karakta na behavior yake mtaani ni tofauti na anavyoonekana.
Mara nyingi kwanza katika usafi wa maeneo hapa maskani tunapokaa, anapofika yeye asubuhi lazima ajione anachukua fagio na anafagia. Kama katika eneo lake la nyumbani anafagia na anazoa takataka, anatia kwenye gari.
Kwenye shughuli tunahudhuria naye. Ukiwa na tatizo lako ukimpelekea anakusaidia ukiwa yeye kama yeye. Habagui kusema si ndugu yangu wala huyu nani.
Tunaomba wasanii wengine waige tabia yake Mobi Mpambala, kwani kujituma sio kwenye sanaa tu. Ni kuonyesha mfano mzuri katika jamii, kushirikiana na kukubaliana na wazazi na watu age tofauti kukopa nao.
Anaacha gari, tunakwenda kutembea naye, tunakwenda naye mjini, tunakwenda naye kwa mguu, tunarudi naye kwa mguu. No, karibu ni jamii yonge wanamuelewa, gari anapaki tu pale, safari zake nyingi anakwenda na miguu. Sio kama gari mbovu, haina vibali, gari ni mzima na iko sawa. Sababu anapenda kujichanganya na jamii.
Ana uwezo wa kuweza kuwasaidia vijana wengine kama mimi ambaye nimeingia kwenye sanaa kwa kupitia mgongo wake yeye. So anamuelezea kuhusu swala kwamba anaweza kuanzisha kikundi cha kuwafanya watu wakawa pamoja na kuendeleza vipaji ambavyo wanavyo.
Yes, asante sana kwako wewe ambao umeitazama ENewz ya East Africa TV show, favorite show kwa ajili ya habari za burudani dunia nzima, right?
Yes, pia sana sana kwako wewe ambaye umetuma picha zako za Hello 5 pamoja na video ukiwa umeonyesha mkono wako hivi na sio hivi wala hivi. Kwa sababu kuna watu wengine bana da.
Hala 5 is always like this, sawa?
Yes.
Unatoa ile hala 5 yako afu mzuka.
Pia sana sana kwa Timeless Salon kwa kunipendezesha, as you see my hair, my makeup, my nails, everything is okay.
True that.
Hello, niaje, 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 unajisikiaje? Unajisikia tamu eh? Eh bwana, mimi naitwa Susan na sasa hivi ni time ya Hello 5 kupitia East Africa TV. Huyu hapa ameanza kwa kusema hi. Hello 5 anaitwa Clara Matias wa Dodoma, anapenda kuwapa Hello 5 baba yake Matias Soko na mama yake Delphina akiwa Dodoma pamoja na babu yake George Soko akiwa Mwanza. Huyu hapa mwingine ameanza kwa kusema hello, anaitwa Zulfan kutoka Ifakara, anapenda sana kuwapa hai marafiki zake wote wa Malale City, Bosi wake. Huyu hapa anaitwa Jason, anatuma salamu kwa dada yake Aujiana na mama yake mdogo Andoya na wale wote wampendao. Halo, kamalizia kwa kusema Jacob Michelle ndio anavyoitwa. E bwana, pia unaweza ukatuma picha zako, hakikisha vigezo na masharti kuzingatiwa. Tuma picha ambayo at least ina quality nzuri ya kuwekwa kwenye TV. E bwana, mimi nawapenda sana. Bye bye, ni Suzy, bye.